Wazazi wengi wameimilikisha karne watoto, lakini pia wazazi wengi wamemilikisha dunia watoto pia. Kauli ziko nyingi sana mtaani ambazo zinaonyesha au zinadhihirisha wazazi kumilikisha karne, wazazi kumilikisha vipindi vya maisha watoto wao. Utasikia watoto wa siku hizi, watoto 2000, watoto wa dunia ya leo, watoto wa sasa. Hayo inawezekana ni moja ya mambo ambayo yanajiri sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na pengine wewe ni moja ya wazazi ambao wametamka haya maneno kwa sababu tu ya jinsi ambavyo watoto wako wamekuwa wakiishi katika maisha yao. Lakini umesahau kwamba dunia hiyo haizai watoto. Hiyo 2000 ambayo inaimbwa na watu wengi haibebi kadi ya kliniki, na usasa ambao unaimbwa haujawahi kubeba hata ujauzito pia ulioleta watoto wako na kuwaleta kwako. Karibu sana katika siku ya leo, tumekuletea somo adhimu ambalo linasema vitu vitano vinavyoharibu uzao wako. Viko vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha uzao wako ukaharibika kabisa na ukajuta na kusikitika kabisa kuwa mbele ya watoto wako. Lakini katika siku ya leo tumekuletea vitu vitano pekee ambavyo hivi vitakusaidia kuvichunguza na kuviangalia. Ikiwezekana ukivizingatia zaidi, unaweza ukafanya watoto wako wakaheshimika, wakapigiwa makofi na jamii. Inawezekana wakawa wakombozi wakubwa sana na wakapongezwa na ukapongezwa hata wewe ukiwa mbali, ni kwa sababu uzao wako unakuwa unafanya vitu vizuri sana kwa ajili ya maisha ya jamii. Viko vitu vitano, na kitu nambari moja ambacho kinaweza vikawa kinaharibu uzao wako au kinachoharibu uzao wako, kitu nambari moja ni wewe mwenyewe. Wazazi wengi wanaharibu watoto wao vile ambavyo wanaishi nao. Wazazi wengi wanaharibu watoto wao vile ambavyo wao walivyo. Wewe jinsi ulivyo ndivyo watoto wako wanaweza wakaja kuaksi maisha yao. Vile ambavyo unaishi na mama yao, vile ambavyo unaishi na baba yao, vile ambavyo unaishi na watu wengine, vile ambavyo unachukua maamuzi, vile ambavyo unavyozidi kuwa mwajibikaji au kutokuwa na maisha yenye msingi wa namna hiyo. Kwa hiyo wewe unapokuwa una maisha mabovu, usitarajie watoto wako wakawa na maisha mazuri. Unapokuwa una tabia mbaya, usitarajie watoto wako wakawa na tabia nzuri. Otherwise neema ya Mwenyezi Mungu tu iwasaidie. Lakini wazazi wengi wanaishi vibaya. Akina baba wengi, akina mama wengi wanaishi maisha ya hovyo, lakini wanatarajia watoto wao wawe muujiza, waishi vizuri. Wanasahau, yani wewe unamtukana baba yao mbele yao, unamtukana mama yao mbele yao, unamsema vibaya baba yao mbele yao, au unashindwa kuweka kwenye nafasi yako mbele yao. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kinaharibu sana uzao wako. Jifunze sana kuishi vizuri kwenye maisha yako. Jifunze sana wewe kujitrain kuwa mzazi bora, kuwa mwanajamii bora, ukiwa ukijua kwamba wewe unapokuwa mbele ya watoto wako ni kioo pekee. Sasa maisha yako kiujumla, au vile wewe ulivyojipanga kuwa mzazi, ndivyo ambavyo unaweza ukafanya watoto wako wakawa wanajamii bora na uzao wako unaweza ukawa salama pia. Lakini kitu namba mbili kinachoweza kuharibu pia uzao wako ni mwenzi wako. Sasa mwenzi anakujaje kuharibu uzao wako? Jinsi alivyo, jinsi anavyofikiri, jinsi anavyotamani kuishi, jinsi alivyojipanga. Sasa wengi tu huwa wanakurupuka kuchukua wenzi bila hata kuwachunguza. Je, huyu ni mtu ambaye anaweza akaleta uzao wangu wenye mantiki? Huyu anaweza akaja akanisaidia uzao wangu ukawa ni mmoja wa wanajamii bora? Tumekuwa tukikurupuka na kuzingatia vitu ambavyo havina hata mantiki. Unazingatia shape. It means unataka watoto wako wawe ni mamasta wa shape tu. It means unaenda kuangalia sura. Unataka tu kutuletea labda wanajamii wenye sura nzuri tu. Lakini vipi kuhusu uwezo wao wa kufikiri? Vipi kuhusu uwezo wao wa kutambua mambo? Vipi kuhusu uwezo wao wa kuishi na jamii? Kwa hiyo moja ya watu ambao pia au moja ya kitu ambacho kinaweza kikaharibu uzao wako ni pamoja na chaguo lako la maisha. Yaani anaweza akawa mume au mke pia. Lakini liko jambo la tatu ambalo pia nalo linachangia kuharibu uzao wako, nalo ni uchumi. Uchumi una side mbili kuharibu uzao wako. Unapokuwa na uchumi bora, jichunge sana kutokuruhusu uchumi wako kuongoza watoto, isipokuwa waongoze watoto halafu uchumi wako ukuongoze wewe au ukusaidie wewe kuwaongoza watoto katika misingi mizuri. Watu wengi walipokuwa na fedha au wanapokuwa na fedha nyingi, manake basi wao hawana nafasi kwa watoto ila uchumi wao, kwamba fedha ipo, fanya tu, Fedha ipo. No, no, no. Fedha ni material ambayo yanamsaidia mtoto kutatua changamoto zake au kupata kile anachokihitaji kwa wakati, lakini yeye mwenyewe mtoto ni dereva pekee wa maisha yake ambaye anaweza akafanya maisha yake yakawa salama au kutokuwa salama. Kwa hiyo uchumi unapokuwa bora haimaanishi kwamba ndio umefaulu kwenye malezi, haimaanishi kwamba wewe basi ndio mzazi bora. Uchumi ni material tu. Uchumi ni sehemu tu ya kitu ambacho kinaweza kukupa nguvu ya kuweza kutimiliza mahitaji ya watoto ambayo ya kimwili pia. Lakini pia uchumi huu unapokuwa haupo pia kwenye maisha, una uwezo wa kuharibu pia watoto. Na watoto wengi waliingia kwenye ujambazi. Watoto wengi wanajiingiza kwenye kujiuza. Sio kwamba wamependa, hawana fedha ya kuwasaidia wao kukidhi mahitaji. Hawana fedha inayoweza kuwawezesha wao kujipatia kipato. Sasa wanaweza wakafikiria wakakosa ubunifu sahihi wa kuweza kujipatia system sahihi za kujipatia kipato. Wakajiingiza kwenye system ambazo wakajikuta ni majambazi, makahaba, wezi na vitu vingine vingi sana ambavyo vinaweza vikajikuta vinawaharibu kabisa na kuondoa utu wao wa kawaida. Mwisho wa siku uzao wako unakuwa umeharibika. Lakini kitu cha nne ambacho pia kinaweza kikaharibu uzao wako ni maarifa. Maarifa ni moja ya kitu ambacho kinaharibu asilimia nyingi kuliko kitu chochote. Mtoto anasikia nini? Au uzao wako unapokuwa ukizunguka unasikia nini? Unapokuwa umeweka TV nyumbani, watoto wanatazama nini? Unapokuwa ukizungumza na watoto, unazungumza vitu vya aina gani? Kwa hiyo maarifa yanayoingia kwenye akili au kwenye ufahamu wa watoto yana uwezo wa kuharibu kabisa. Jifunze kupandikiza maarifa sahihi uzao wako. Baada ya watoto wako kurudi shule, baada ya watoto wako kurudi kwenye mizunguko yao mbalimbali, kaa nao watoto, wape maarifa sahihi, wape uwezo wa kutambua maarifa sahihi ya kuweza kutembea nayo. Lakini pia kitu cha tano na cha mwisho ambacho kinaweza kikaharibu kabisa uzao wako ni pamoja na mazingira. Mazingira ni moja ya kitu cha msingi sana ambacho aidha ikawa fimbo ya kuwasaidia wao kuiona njia nzuri au ikawa ni fimbo ya kuwachapa wao kuacha njia nzuri na kwenda kwenye njia mbaya. Mazingira unayoishi, aidha mazingira wanayoishi watoto, inaweza ikaharibu kabisa, iwe shuleni, iwe mtaani, iwe nyumbani. Mazingira yana nguvu kubwa sana ya kuweza kuharibu watoto. Sasa mazingira yanajumuisha jamii inayowazunguka watoto. Je, hiyo jamii inayowazunguka watoto ni jamii ya aina gani? Hiyo jamii ambayo unaishi wewe na watoto ni jamii ya aina gani? Unaweza ukawa unaishi na watu watukanaji, unaweza ukaishi na watu ambao ni majambazi, unaweza ukaishi na watu ambao wanavaa ovyo, wameshindwa kuheshimu nafasi zao, miili yao hawaiprotect vizuri. Watoto wako nadhani kwamba ndio maisha, wakaondoka na muundo huo wa maisha. Kumbe sio sahihi, ni yale tu mazingira ambayo wanayaishi. Hivyo basi, ukiwa ukijua kwamba hivi vitu vitano vinaweza vikaharibu kabisa uzao wako. Sasa usalama au uharibifu wa uzao wako, kuheshimika au kudharaulika kwa uzao wako kunategemeana na wewe mwenyewe, aidha unavyowalea au unavyowasaidia wao kupambanua nyakati ambazo wanaweza wakawa wanakabiliana nazo au mambo ambayo wanaweza wakawa wanakabiliana nayo, aidha vipindi mbalimbali ambavyo wanaweza wakawa wanapitia au unavyovipitia, jinsi gani unakaa nao na kuweza kuwasaidia ili wawe na uwezo wa kupembua mabaya na mazuri, ili waweze kuchagua mazuri hata kama yawe yanawaumiza kwa huo wakati, lakini yanaweza yakaja yakawasaidia katika nyakati zijazo. Hii ni The Gold Voice na mimi ni Master Trainer wako Tiba Jacob. Karibu somo lijalo.